Tairi letu la kulia hapa, I mean la kushoto, hali la shida, kwa hiyo
Tunaelekea Dodoma na tumetembea kama kilomita 100. Of course ilikuwa ni baada ya akaunti zangu sita.
Actually mimi niko up like 4%. Ambisali amevaa miwani asionekane, ila hizo chips zote hizo unaziona hapo ni za kwake. I mean, kitu kingine kilichotufanya tuchelewe ni excitement ya pair leo.
Market is full of repetition of patterns. Kwamba
Gari likiharibika, Tunamwambia mtu chomoa matairi yako ni shilingi ngapi?
Msilale. Fresh kabisa.
Na kwenye safari hii pia utaenjoy vitu vingine vingi sana vizuri. Leo ni Jumatatu na ndio siku ambayo tunaanza safari kutoka hapa Mbeya kuelekea Dodoma, na training ya Dodoma inaanza Jumatano. So we still have some ample time ya kwenda kupumzika na kufanya baadhi ya vitu. Of course tulikuwa tuna mipango ya kuwahi mapema zaidi hapa, lakini vitu ni vingi alafu muda tulionao ni mchache. Lazima ratiba zingine ziendelee, like trading activities, to make sure watu wa production wametoa content ambazo zinatakiwa kutolewa za mikoa iliyopita and everything, ili maisha mengine yaendelee. So those are the things that took us time mpaka tumefika muda huu. And actually everything is okay, everyone is packed up. Tunasubiria tu baadhi ya watu wachache. Hawa watu wakifika, sisi tunaanza kutoka na safari yetu inaanza. Hopefully this will be another great journey. Na kwenye safari hii pia utaenjoy vitu vingine vingi sana vizuri. Thank you so much. I mean, kitu kingine kilichotufanya tuchelewe ni excitement ya pair leo. Tumeamka Jumatatu and the JPY is giving out good profit. Actually mimi niko up like 4%. So naendelea kumonitor na nimeingia tu kwenye GBP JPY, ila kina Cheleo, kina Mbisali wote tu tuna trades kwenye GBP JPY, USD JPY and everything. So hii glued kwenye screen kila saa kurudi kuangalia, kurudi kuangalia, because the profit are so good, zinatamanisha, zinafanya watu wachelewe, waache kufanya kazi zingine za msingi na kuendelea kuangalia screen. Lakini we are very happy because trading on the go is one of the best thing you can do to yourself. Yani imagine unafanya kazi huku unatembea, unafanya kazi like tuko Mbeya, hatuko Dar es Salaam, I'm not on my desk and I'm actually 4% up, so it's a very nice thing to us.
Leo ni siku ambayo tunaanza safari ya kutoka Mbeya kwenda Dodoma kwa ajili ya Let's Impact Millions Tour. Mbeya imekuwa ni very amazing experience. Of course mimi kwa upande wangu hii imekuwa ni mara yangu ya kwanza kufika Mbeya, lakini siku chache tu ambazo nimekaa Mbeya nimeweza kuenjoy sana, kuanzia mazingira, hali ya hewa, watu. Nimekutana na watu ambao nilikuwa sifahamiani nao before, watu ambao ni very amazing. Nimeweza kufika sehemu ambayo ni maarufu sana Mbeya na nilikuwa naisikia tu Kyela, Kyela. Kila mtu akitoka Mbeya nasikia Kyela, lakini nimeweza kufika. Of course ni nje ya mji kidogo. Na kitu kingine ni kwamba hii safari ya Let's Impact Millions Tour nilishapost Instagram kwamba nimechukua trading account ambayo actually ni FTMO challenge ya 50,000 niweze kuitrade katika hichi kipindi cha tour. Within just less than 2 weeks niliweza kupass phase 1 pamoja na phase 2. Hapo phase 1 nilitrade for just 3 days, nikawa nimeshafika target ya profits. Nikasubiri siku moja kumaliza zile 4 trading days. Nikaingia phase 2 nikatrade pia within 3 days, nikawa nimeshafika pia target. Kwa hiyo target ile ya profit, nikawa nimebakisha target ya siku ambayo kesho yake tu nikaweka 0.01 na nikamalizia target. Kwa hiyo nikawa nimeongeza another account which ni specifically kwa ajili ya kutrade tu katika hichi kipindi cha tour. Na lengo la kutrade katika kipindi cha tour nilikuwa nataka nione nitaweza kuperform vipi katika kipindi ambacho nitakuwa sina concentration kubwa ya kukaa kwenye screen muda wote au niseme muda mwingi kuwa naangalia confirmation trades, kwa nione how I will perform pale ambapo nitakuwa na trade on random opportunities, nitakapokuwa na trade non confirmations, nitakapokuwa sina muda mwingi, yani kiufupi kutrade under a certain kind of pressure. Na performance of course imekuwa nzuri, na nilikuwa najua tu itakuwa nzuri kwa sababu najua mtu kishakuwa na skills, muda sijui wa kukaa kwenye screen, pressure na hivi vitu vyote vinakuwa sio factor ya kufanya ushindwe ku trade. Na good news ni kwamba leo siku ambayo tunatoka Mbeya kuelekea Dodoma, of course kulikuwa na very nice move kwenye market, na kwenye his nice move nilikuwa nime catch moves from the previous week na nimekuwa nikizihold. Movement ya GBP JPY nimekuwa nikihold two positions, movement ya USD JPY pia nimekuwa nikihold two positions, na leo nimeingia GBP CAD ambapo pia imemove vizuri. Of course leo nimeshare kwenye community, tumeweza kudiscuss kwa pamoja na kuweza kutrade. Na kitu kingine ni kwamba leo of course ndio payout day yangu hii account ambayo tuna trade hichi kipindi cha tour. Of course leo ndio payout yangu ya hii account ambayo na trade hii kipindi cha tour. Sasa hivi niko kwenye profit zaidi ya dola 4,000. Kwa hiyo nita request payout nikiwa njiani na tutaweza kuona kwa pamoja. Kwa hiyo let's see, I will share very amazing experience. Baki kwenye hii video mpaka mwisho. Let's Impact Millions Tour Dodoma inaenda kuwa unforgettable experience, na utaweza kuona snippets and highlights hapa hapa YouTube na pia kwenye Instagram account zetu. Kwa hiyo let's go together.
Huyu asile biskuti, amekatazwa na daktari. Amekatazwa kula biskuti na daktari na anakula biskuti kila siku.
Maziwa hamna?
Anataka yake ndimu kabisa. Tena unaona. Daktari unaona biskuti, acha biskuti nenda kule. Toka.
Sioni vitu.
Ah ah.
Umo package imetosha?
Bado wewe umekosa maziwa tu, kama utapata maji kwa fresh maji sio.
Trading while traveling imekuwa ni very nice experience. Kwa upande wangu kutrade huku tunasafiri imekuwa ni the same kama ambavyo nafanya kutrade nikiwa nyumbani, na hiyo ni kwa sababu hata nikiwaga nyumbani sio kwamba nakaa 24 hours kwenye screen nikiangalia candles zinavyo move. Ni kwamba tunafanya planning, tuna schedule vitu, then kila kitu kinaenda perfectly. Na siku kama ya leo ni siku ambayo moja ya akaunti yangu inapata payout. Of course ni akaunti ya FTMO. Na kitu kizuri ni kwamba it is not just a normal performance, ni kwamba nimerank mpaka kwenye leaderboard ya FTMO. Sasa hiki sio kitu ambacho ni kipya au ni kigeni kwangu, lakini ni kitu cha kujivunia kwa sababu just imagine, hii sio Tanzania, dunia nzima, watu wote ambao wana account size sawa na account yangu, wote performance zao tukiziangalia ni kwamba niko pale kwenye top 10 ya hawa watu wenye performance nzuri. Na hii kwa upande wangu nimeamua kuishare kwa sababu ni mojawapo ya proof ya kwamba mtu whether uko Tanzania, upo Kenya, uko Uganda, uko nchi yoyote, unaweza ukaperform vizuri the same au hata kuliko hata mtu ambaye yuko Marekani, yuko Ulaya, yuko Uarabuni, popote pale. Kikubwa tu uwe mtu na right skills. Right skills ndo kila kitu. Market haiangalii uko Tanzania, uko Mwanza, uko Mbeya, uko wapi, haiangalii kabisa. Hapa tumesimama njiani, tunatoka Mbeya tunaelekea Dodoma kwa ajili ya Let's Impact Millions Tour. Tunapata huduma za kijamii baadhi, then safari inaendelea. What I can say, see you Dodoma. Mambo mengi mazuri tumewaandalia yanakuja.
Wakati tunatoka nilikuwa namwambia Mbisali, vaa sweta, vaa sweta.
Wapi?
Sasa hivi anatetemeka, anahangaika
Mtafute sweta, hali ni mbaya.
kama kuku amemwagiwa maji. Sweta huko.
Hebu tuyaone yote.
Kwa hiyo sasa, ndugu zangu, msikilize watumishi wa Mungu tukisema vitu.
Hili hili kaka. Hili hili. Ha!
Msikilize, unaona sasa anateseka. Sema tutamfunika hapa. Si nani namba 6 sio kitu cha kunanilia.
Sema unajua ukiwa vitu vinarani fulani baridi inapungua. IFX hatupendi mambo ya kuonyesha profits na hivi vitu vyote, lakini this time nimeamua kuonyesha hii performance yangu ya FTMO for just one reason, kuonyesha what is possible in this profession. Lakini pia kitu kingine ni kwamba hii moment imekuta wakati ambao tumeamua kudocument kila kitu ambacho tunakifanya kwenye Let's Impact Millions Tour, na naamini kwamba this is not showing off. Hii ni namna ya kuweza kutia moyo watu wengine, watu ambao wataangalia miaka 6 nyuma, miaka 5 nyuma nilikuwa wapi, na leo naweza nikaingiza milioni 20 na hata zaidi within just 3 trades, umeona, na kufanya payouts. Na sio tu kuingiza milioni 20, lakini naweza nikatake riski ambazo ni very small risk, sababu na riski only 0.3% kwenye akaunti yangu, na bado nikaweza kurank As namba 6 kwenye leaderboard dunia nzima kwenye kampuni ya FTMO. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho nimeamua kushare na kuonyesha kwamba regardless ya upo kwenye nafasi gani sasa hivi, endapo utainvest kwenye maarifa aggressively, basi unaweza ukapata matokeo yote ambayo wewe unaweza kuyaimagine. Mimi kwa upande wangu, miaka 6 nyuma wakati naanza kujifunza trading nilikuwa nafikiria matokeo yote, lakini pia miaka kama 4 hivi nyuma baada ya kujua FTMO nilikuwa naingia kwenye leaderboards za FTMO naangalia kwamba kitu gani ni possible, watu wanao perform wana perform vipi, lakini sikuwa nataka kurush kwamba day one tu ninunue akaunti ya 50,000 au ya 100,000, 200,000 alafu nipate matokeo kama ambao wanapata watu ambao kwenye leaderboard. Lakini nilikuwa tunaangalia kwamba what it takes mpaka mimi kuweza kupata matokeo haya ambayo ninahitaji. Then baada ya kujua what it takes, nikaweza kufanya procedures ambazo zitanifikisha kwenye hiyo nafasi ambayo nilikuwa naamini kabisa kwamba bila kuwa na right skills, nilikuwa naamini kabisa bila kufanya kazi kwa bidii siwezi nikapata matokeo kama haya, na hata kama nitapata labda atakuwa ni ya kubahatisha tu kwamba ile siku moja mtu ume take a very huge trade ambayo labda ni like betting au like mtu ume over risk afu ukapata matokeo kama haya. Lakini mtu ile professionally kabisa from the challenge stage una take the same amount of risk, unaenda kwenye verification stage una take the same amount of risk, unaenda kwenye live stage una take pia the same amount of risk. Na kitu ambacho watu wengi hawakifahamu ni kwamba sio the same amount of risk, ila pia nimeweka trades ambazo almost zote zinafanana. Nikisema zinafanana namaanisha kwamba mtu ukiwa unafanya practice ya kutosha na ukiwa na strong trading strategy, kitu ambacho kinakuwepo ni kwamba trades unakuwa unaziona kiasi kwamba kama mtu anaweza kujiuliza kwamba hivi trade kama niliona jana au hii ni trade mpya, lakini kumbe ni trade mpya. Ni vile tu kwamba market is full of repetition of patterns, kwamba hamna kitu kipya ambacho kinakuwa printed. I will share more. Of course, few years ago nimesha share video ya how to pass Prop Firm challenge. Of course ilikuwa ni baada ya akaunti zangu 6 za My Forex Fund kuweza kupotea. Kupotea nikiwa namaanisha kwamba My Forex Fund ilikuwa attacked na regulators na ikaweza kuondoka kwenye industry, na nilionyesha kila step ambayo nilifanya. This time endapo nitapata muda nitarecord tena video ya kuelezea kila step ambayo nimeweza kufanya kuanzia kila trade ambayo nimechukua. Just stay tuned, subscribe, turn on notification ili kama nitafanya hivyo usiweze kukosa, lakini pia kaa karibu na IntelligenceFx app sababu naweza nikaipandisha kwa upande huo pia. Then tuendelee na safari kama nilivyosema toka mwanzo. Hapa tumetoka Mbeya tunaelekea Dodoma na tumetembea kama kilomita 100 hivi. Tumeamua kupark tupunge upepo kidogo, tunyooshe miguu. Kuna ndugu yetu hapa tumekutana naye, tumesema tumsalimie kidogo njiani, then tutaendelea na safari. This is how we do, man.
Imefika?
Imefika.
Ingia tayari. Endesha gari. Mkwizu yuko excited.
Haina shida, atajika na mimi niendeshe gari, lakini nitakataa. Mwingine nitakataa.
Japo
Hata niambie niendeshe mpaka
umesema kwamba
Ndio, hata niambie niendeshe mpaka safari zote nisilale.
gari likiharibika Tunamwambia mtu chomoa matairi yako ni shilingi ngapi?
Fresh kabisa.
Achomoe matairi.
Yaani hapa tumesoma sehemu ya awali hapa.
Ngoma inogile mpaka Dodoma, niliwaambia mwai.
Oh, tunaenda hivi sawa.
Oambi.
Oh, kaka.
Mwanangu nimepata emergency. Tuko hapa nyuma na hii tairi yetu moja imezingua.
Sehemu gani kaka?
Nyuma hapa nyuma tunawaona mtu amewasha
Basi poa, of course kwa nimefika fika mbali lakini nahisi nitakuwa nimefika fika mbali lakini ngoja nigeuze, ngoja nigeuze.
Umefanyaje tena?
Amepata changamoto ya tairi. Sasa sema amejifunza huyu.
Tairi tena?
Au labda amejifunza ametembea na tairi.
Oya, hii alfajiri jamani. Tungewaacha.
Tulikuwa tushainusa Dodoma ujue.
Hapa tupo like 40 kilometers mpaka Dodoma. Nilikuwa nimetangulia, Mike amenicheki hapa on radio call, amepata changamoto ya tairi. Anasema kwamba ni flat tire, kwa hiyo tuende tukacheki. Tumegeuza hapa tuweze kuona changamoto ni nini. Of course ilikuwa tumeshainusa Dodoma kabisa. Okay, hawa hapa.
Jambo vipi sasa?
Kwema.
Kwema.
Umepata tairi huko kwenye chati.
Imekuwaje ndugu zetu?
Umepata changamoto ya tairi afu uko kwenye chati.
Sasa kwani changamoto ya tairi na chati vinahusiana nini? Chati zinaendelea.
Lakini unashuka chini unalia sana. Sababu ulishatuahidi.
Niwaahidi nini? Kwamba tumejifunza? Kiukweli hatujajifunza. Tairi letu la kulia hapa, I mean la kushoto, na la shida, kwa hiyo
Ni upepo nini?
lazima tutafute msaada, limechanika. Actually sijui ni wapi, ila mimi nimeanza kusikia dereva wangu akawa anaendesha hapa, nikasikia gari haiendi fresh, nikasema tusimame, tumeangalia kweli tumekuta tairi limechanika. Kwa hiyo vijana wangu hapa mnalala sasa hivi saa
Jana niwashushie.
Saa 12 sasa hivi tushafika mbona?
12 sasa hivi pasha kucha.
Imekuwaje dereva ndugu yangu usikii tairi gari imechanika?
Tairi imeanza kusota huko.
Kwa hiyo mmetembea nayo liko flat.
Ah, flat imechanikia hapa.
Hapana. Imechanikia hapa. Ilipungua upepo tu.
Hatari.
Vuteni pumzi tu hapa, ngoja mimi niendelee kuangalia pea.
Piga basi simu.
Nishapiga. Ila Mariki hajaamka, ngoja nasubiri kama nusu saa hivi ndo niamshe vizuri. Maana hata akiamka sasa hivi anapata wapi tairi?
Tairi wanauza sheli.
Sio sheli.
Serious, sheli wanakuwa na ile
Ah.
siku Shuku alipata wapi kutuletea?
Mpigie basi Shuku. Mwambie ile amtafute tairi ampe Mariki atuletee. Ile gari langu hata siamini, ila ngoja tu alete.
Oh, kaka kwema.
Siamini, siamini. Unajua
Shwari za huko.
nimekubalianaje na fundi?
Bwana ndugu yangu tumepata kipengele tena na leo.
Unajua nimekubalianaje tena na fundi?
Kama kilomita 40 tu kutokea Dodoma.
Eh,
Ila ni gari Mercedes.
imefanyaje?
Tairi ya mbele kulia.
Mm,
Tairi ya mbele kushoto.
eh,
Nimepata itilafu kidogo, pancha.
ah,
Sio pancha, tairi imefanyaje? Imezingua kama imebasti.
eh.
Shikia mkono vizuri.
Mhm. Kwa maelekezo.
Yaani hapa ndo sasa hivi imetokea. Hapa nikawa nawaza tunafanyaje tu kupata tairi. Sasa nilikuwa nampigia mwana naona hapokei.
Mm. Eh,
Nikajua tu sasa hivi itakuwa usingizi huko kwenye shingo.
eh.
Arusha sio
Ila Arua hiyo mshaipita ile diversion hiyo.
Diversion hivi kwa diversion tumepita.
Mapo imeandika kilomita kama 40 na kitu hivi.
Sita kama moja.
Hapa pameandikwa kilomita 40 na kitu kufika mjini, kuna mibuyu mibuyu hivi.
Ah. Maliki vipi? Maliki hapatikani?
Hapokei, na itakuwa amelala.
Ah. Hapa sasa tairi si mpaka kukuche mwanangu, ndo tunapata tairi jingine.
Ni kweli.
Mpaka kukuche.
Mm.
Basi hapa tusubiri tu.
Na hapa sasa inabidi ni tumpigie Maliki ili nije naye. Si unajua mi chuma yangu imezingua, nimeiacha kwa fundi. Mm.
Basi ni sawa kaka.
Haya, poa, ngoja nianze kumpigia jamaa wale wanauza matairi ni wakurupuu nione inakuwa.
Ah, sawa.
Haya, poa.
Ai.
Nje baridi, shukeni tumalize hii jambo.
Oh, shukeni, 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 shukeni tuangalie tairi. Sawa, heri. Ah, sema eti kata kuja kufungua.
Mnatembelea tairi mpaka linalala hivyo hamsikii. Dereva, kweli?
Tumesikia.
Kaka, tumesikia kila kitu.
Ila nini?
Lakini tulikuwa tunataka tu
Tunaona tungekuwa tushaharibu rimu. Limeanza tu limelala tu flat tukaanza kutembea. Tukasimama. Kwa hiyo tumesikia kila kitu na kiukweli sasa hivi tumejipa.
Ah, safari zijazo mnafanyaje sasa?
oya saa 12 jua lile linatokeza.
Kwa leo hata kushuka kwenye gari mnaona uvivu, si ndio?
Leo hatushuki.
Hatushuki bwana, kuna baridi.
Baridi ni kali huko Dodoma. Na nilijua tu leo inawezaje tunafikaje haraka.
Sema Amri naye kalifosi sana, huwezi amini. Amri kalifosi sana. Kuna muda huwezi amini kwa anatembea kama 120, 130.
Hapo
Kalifosi sana.
inawezekana mmekimbizana.
Ah, kwa mlikuwa mnakimbia, si ndio?
Hapana.
Hao madereva watu walaumu walikuwa wanakimbia.
Hapa tumalizie tu kwa subiri walete tukapumzike.
Kwa hiyo tairi yenyewe tutaki kushuka kuiangalia, si ndio?
Ah, nishaiona. Ningekuwa hata nina spana hapa ningeshuka kuiangalia.
Au kwa hiyo waachie mafundi.
Ala. Ah, nasikitika sana kwa sababu chai tunanywa kijijini kabisa yani. Sikitika sana. Ya hapa hoi.
Baada ya kupata changamoto na kupiga simu ile alfajiri kwamba moja ya tairi zetu zimechanika, so tuko tunasubiria gari ya msaada ambao walikuwa wamefuata tairi Dodoma mjini, na of course walikuwa wameshafika ilipofika asubuhi mida ya saa moja moja, saa 2. So hapa by this time tulikuwa tunasubiria kupata fundi, tunafanya utaratibu wa kupata fundi, maana walikuja na tairi bila fundi. Muda huo ni mnapiga story mbili tatu, kucheka and everything, mna enjoy the moment regardless mnapitia matatizo, cause matatizo yapo tu, yapo kila siku na tunastahili kuyakabili. After some time, baada ya muda kwenda, fundi akafika.
Iko hapo pembeni. Mimi nilikuwa na shuku ananidekeza sana.
Kiukweli fundi alivyokuwa anafungua hii tairi tulijua tu labda imepata changamoto ndogo, lakini
Ndo last born wake.
tulishtuka sana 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 kuona kwamba imefikaje hivi, yani tairi imeharibika, kwa sababu haikuwa, yani it's not normal tairi kuchanika kiasi hicho. Tushaona tairi zikichanika and everything, lakini haziwagi zikichanika hivyo. Na hapa tuna experience napo, kwa sababu mara ya mwisho pia tulipata the same same changamoto almost maeneo haya, na this time around tulijitahidi sana kutembea polepole tukijua kwamba rim zetu ni very low profile na tujatembea na extra tire. So fundi alipofungua ilikuwa inasikitisha, tukasema tu huyu ni Mungu ametulinda, kwa sababu ingekuwa ni tube tire right now tungekuwa tunaongea stories zingine, tairi lilikuwa limeisha kabisa, kwa limeharibika vya kutosha. So fundi akaondoka na lile tairi kwenda kutoa na kubaki na rim kufixisha tairi lingine ambalo ni jipya tulikuwa tumenunua.
Kwa sababu tulikuwa tumekesha, asubuhi watu wakaanza kusikia njaa na kuna mikate fulani hivi tulipata Iringa.
Mkate mzuri sana.
Watu walikuwa wanaisifia sana kwamba Iringa kuna mikate fulani hivi mizuri. So mimi nilikuwa na hamu sana ya kuitest and everyone else was there to test. So, hapa kukuwa na chai, kila mmoja alikuwa anaangalia juisi yake kwenye gari iko wapi, waje waonje mikate. Na stories zikiendelea hapa na pale. It was a nice moment. Sisi tunasemaga changamoto bwana ni za kuzifurahia, ni za kuzienjoy, kwa sababu kama tungekuwa tumekaa ndani, sasa kama tungekuwa tuna muda wa kukaa hivyo. In no time fundi akawa amerudi, akawa anafunga tairi na tayari kwa kuendelea na safari.
Uisikia kule namwambia.
Tumeshanunua tairi mpya na tumebadili. Hapa tumekuja Shell kujaza mafuta, afu tuendelee na safari. Of course hapa tuko very near, kwa hiyo itakuwa ni mwendo wa dakika chache tu tutaweza kumaliza safari na kufika Dodoma kwa ajili ya Let's Impact Millions Tour.
Tukaendelea safari kuingia Dodoma mjini. Tukafika Dodoma, watu walikuwa wamechoka, ikabidi waoge kidogo, wabadilishe nguo, then tukaenda kuangalia kidogo ustaarabu wa matumbo kwa sababu watu walikuwa wamekaa njiani sana. Tukawa tunakagua contents zilizorekodiwa and everything. In the meantime watu wengine ndo wakawa wanapata muda wa kupitia pia zao, kuangalia chati, kuangalia social medias, wa content waangalie content. Ghafla bin vu chakula ikawa kimefika. It was a nice moment, like having a family eating together. So ni kitu fulani hivi ambacho we really appreciate na tunamshukuru Mungu for the team that we have. On the next morning we wanted to put our heads together kwa sababu tumesafiri sana na nywele zetu hazikuwa vizuri.
Nikikosea na kulipa Milioni, milioni.
Weka milioni. Hela nishike. Acha nimalize kuandika caption bwana.
Mashine yenyewe imefunikwa, unakuwa na wasiwasi.
Then tukaenda kufanya ukaguzi wa venue. Tulikuta venue kwenye hali fulani hivi kwa sababu tulikuwa tushatanguliza watu wa kukagua, kwa ikawa ni rahisi for us to arrange and then choose another day lunch. So tukapata muda wa kula pamoja na kuenjoy kama familia. Nakumbuka kulikuwa kuna viatu ambavyo nilinunua nikaacha Dar es Salaam, nikiwa naamini nitavikuta on the same same shop Dodoma, kwa sababu waliniambia on the next week nitavipata, ila nilipofika pale nikavikosa.
Ah, hiyo noma hiyo wewe.
So they were giving me new options kwamba kama sio hivi chukua hivi basi, but sikuvipenda, nikasema tu it's okay, nitasubiri vile viatu.
We.
Okay, kuna swali hili hapa, how to master the whole course na kuchagua account, which is easier. Aliuliza brother, I guess mmoja.
Okay, sawa. Sasa kwenye swala la kumaster whole course, cha kwanza ni kupitia tule kawaida tunasema mtu aweze kusoma foundation, ambapo utatake tu summary, tunasoma advanced technical course utatake summary, tenda kwenye bootcamp series kwa utasoma vitu vyote utatake summary. Lakini waga tushauri mtu aweze kusoma mara moja tu ndio umalize, sababu hauwezi ukapata vitu vyote kwa kusoma mara moja. Lakini mtu anaweza ukasoma topic kwamba umeisoma topic moja ukarudia tena kuisoma, pia hautopata vitu vyote. Kwa hiyo tunashauri kwamba mtu muda wako wa kusoma unaweza ukasoma zaidi ya mara moja kila topic, lakini baada ya kumaliza kila kitu huwa unapata muda mara kwa mara kuweza kurejea. Hiyo inakuwa ni njia nzuri. Kwa hiyo hivyo, lakini kusoma ni kitu cha kwanza. Kuna vitu vingi baada ya kusoma ambavyo ngoja nifanye tu a simple illustration hapa kwamba kuna learning, afu baada ya kusoma tunakuja practicing. Sisi tuna prefer sana kwamba tumekufundisha vitu, kila kitu ambacho umekisoma uende ukaki-experience mwenyewe kwenye charts before Hujaenda kurisk hela yako yoyote. Zile topic zote kwa vitu tumevisoma pale, labda umeanza topic 1 kitu fulani, topic 2 kitu fulani, unaambiwa kwamba kuna risk to reward ratio, unaenda kwenye market ka experience kapime risk to reward ratio inapatikana vipi na kila kitu. Umeenda labda umesoma kuna platform inaitwa TradingView, nenda fungua account, angalia data anazozitoa, vitu tumevielekeza kila kitu. Umeenda labda umesoma validation, nenda angalia charts pair tofauti tofauti, pair 10, 20, angalia validations na work vipi na vitu vingine vyote. Kwa hiyo hiyo ni part ya pili ya kupractice. Sasa pale kwenye course, kwenye technical course namaanisha, tumeweka pale assignment. Lengo la kuweka assignment ni kwamba hata kama mtu ni mvivu kiasi gani, basi kuna hii practice za mwanzo uweze kuzifanya kwa kufanya assignment, lakini ile sio final. Ni kwamba unatakiwa kufanya assignment, lakini nawe ujipe mazoezi extra ambayo itakufanya umaster vitu kwa urahisi. Na hapa kwenye kupractice, kitu tunachokuwa tunakifanya kwenye upande wa technical, nazungumzia sana technical kwa sababu ndio kuna vitu vingi vya kusoma. Usifocus sana na kufanya predictions za price, kufanya analysis na hivyo vitu vyote tulizungumza juzi kwenye meetup hapa. Kitu tunachotakiwa focus nacho sana ni kuangalia zile previous prices, kwamba unafungua chart kama hivi unakuta tayari kuna vitu vilishatokea huku siku za nyuma huku zilishatokea huku nyuma. Kwa hiyo ukifungua unaangalia okay, kwenye course ambayo nilifundishwa break ya structure huko siku za nyuma zimetokea na zikawa respected vipi. Labda kuna hii break ya structure uone imekuwa respected vipi, labda tumesoma diminution zimekuwa respected vipi, na hiyo vitu vyote uweze kuona previously imekuwa respected vipi, na sio ku try ku forecast mambo ambayo yanakuja mbele baada ya kusoma. Na hiyo ni ili uwe familiar na charts kiasi kwamba mpaka unafikia stage ya kufanya prediction iwe tayari una confidence ya kwamba kitokea hiki au kinatokea hiki by previous data. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho tunakifanya hapa. Lakini kuna kitu cha pili ambacho tunataka ni backtesting. Cha kwanza hapa nimesema kuangalia previous charts. Alafu cha pili ni backtesting. Hasa backtesting kuna njia nyingi. Njia mbili nilizifundisha pale jana kwenye juzi kwenye meetup, lakini hapa pia nitarudia kwa urahisi. Njia ya kwanza ambayo watu wengi huwa wanaisoma au mimi wanaifanya baada ya kusoma na ndio ambao watu wengi wanafundishwa ni kwamba unachukua hii tool ambayo inaitwa bar replay, unakata chati. Nikiwa namaanisha hivi kwamba unaweza ukachukua hii tool ukaamua labda okay, ngoja nikate price hapo, ngoja nikate price hapo. Kwa hiyo data za mbele zote ukaziondoa, alafu ukafanya uchambuzi wako kwenye pair kama hii, labda hiyo mfano ni 45 minutes, kwanza kwenda kwenye time frame za chini ukaweza kufanya kwamba okay, kama ndo ningekuwa kwenye hii price ningefanya maamuzi gani hapa, au ungewezaje kujua kwamba itafanya hivi hivyo. Kwa mtu unaweza kuta umehama kwenda kwenye higher time frame, afu ukakata price fulani, afu ukaanza kuchukua time frame za chini na kuanza ku analyze. Lakini nikawa nimezungumza kwamba hii njia ni nzuri lakini kwa mwanzo, kwa sababu as days goes utakuwa familiar na hizi charts kiasi kwamba ukikata tu price hivi hapa unaweza kusema kwamba hii ni movement ya Euro USD na pia ilienda bearish. Kwa hiyo ukianza kujiuliza kwamba movement iliyotokea hapa ni nini, inakuwa ni uongo kwa sababu tayari unajua, uko familiar na hizo charts. Lakini pia changamoto ya hii njia inakuwa affected na bias, kwamba mtu ukishakata kama tulivyokata hapa, kila mtu ambaye tutampa hapa analyze lazima atapata bearish move tu, sababu ameshaona kwamba market ilienda bearish. Kwa hiyo nikawa nimezungumza njia nyingine. Njia nyingine ni ya kuangalia kwamba okay, market movement katika hichi kipindi recently, let's say tunaangalia this week au tunaangalia last week, unaangalia kwamba okay, in these weeks price itoka hapa ama mpaka price fulani ambayo iko chini, sababu gani ya price kumove na kutoka hapa, uweze kujua. Ukishajua hiyo sababu, uweze kujiuliza kwamba okay, kama ningesema nachukua trade hapa, kitu gani mimi kingenipa confidence ya kwamba nachukua trade hapa? Kwa hiyo ukishaanza kujiuliza maswali yote, unakuta mtu unapata confluence na kwamba kitu hichi kikitokea kinakuja kitu hichi. Unaenda kwenye time frame nyingine, kwa nini price ilikuja ika reverse hapa? Kwa nini price ili reverse hapa? Kama ningekuwa kwenye hii price action, ningeweza vipi kujua kwamba price ita reverse? Ningeweza vipi kujua kwamba nitaset target hapa chini kwamba ita reverse tena juu? Ukijiuliza hayo maswali yote, Utajifunza vitu vingi, na of course hiyo ni baada ya kuwa umeshajifunza, utaweza kupata vitu. Lakini njia nyingine ambayo tunaitumia kwenye kupractice ni kufocus on a specific topic, ambayo hiyo topic ni changamoto kwako, au hiyo topic ni kitu ambacho umeona ukikimaster mapema kitakupa namna ambayo itakuwa ni simplified zaidi kuweza kumaster vitu vingine. Kwa hiyo labda unakuta mtu anataka kujua tu kwamba mimi general direction ya market ndio niweze kuielewa. Kwa hiyo utafungua chart tena kwenye daily time frame, weekly na time frame nyingine za juu. Ukishaenda huko utakuwa unaangalia okay, labda chart kama hii, ngoja nifungue hapa. Okay, utakuwa unaangalia kwamba okay, chart kama hii sasa hivi iko kwenye bullish move. Unaanza kujiuliza kwamba ningejuaje kama direction ya market ni bullish? Tangia inaanza huku chini. Kwa hiyo mtu kuuliza maswali yote unaweza ukawa unajua kabisa kwamba hapa sasa hivi kitu gani na kitu gani kitokea nitafanya maamuzi gani. Labda kwa mfano tulikuwa na hii correction, ningewezaje kujua kwamba sasa hivi tumeingia kwenye correction? Labda hii correction move kutoka huku juu ikaja huku chini, huku chini kuja huku juu, huku chini kuja huku juu kuja huku chini, huku chini kuja huku juu, huku juu kuja huku chini. Unajiuliza kwamba okay, ingekuwa kwenye hii price action hapa, ningewezaje kujua market itatoka hapa kuja huku chini? Ningewezaje kujua market itatoka huku chini kuja huku juu? Hivi vitu tumefundisha kwenye course, lakini mtu aweze kuvimaster lazima uje kwenye charts kama hizi na uweze kujiuliza hayo maswali, na ukipata majibu hivyo vitu vyote, mpaka inafika siku unakuja kufanya concentration na hii recently price action, kwako inakuwa ni rahisi. Inakuwa rahisi sana. Kwa hiyo hiyo ni kitu ambacho pia huwa tunakiconsider hapo. Lakini baada ya hapa huwa tunakuja kwenye stage nyingine ambayo actually ni stage ya kukusanya data. Sasa kwenye stage ya kukusanya data kuna vitu kadhaa ambavyo huwa tunavifanya. Au actually kwenye bootcamp series tumevielezea kiundani sana na kuonyesha mifano yake. Sasa kitu cha kwanza hapa ni kufanya backtesting. Kitu cha pili ni kufanya forward testing. Na kitu cha tatu ni kufanya stress testing. Tukianza kwenye kitu cha kwanza ambacho ni backtesting, ndio hichi nilikuwa naelezea hapa. Kwa hiyo unakuwa haufanyi tu backtesting kwa kuangalia kwenye charts kwamba hapo ilifanya vipi, ilifanya vipi, bali unakusanya data kabisa. Mtu anakuwa na journal, na njia rahisi ni upate journal ambayo inakuwezesha wewe kuweza kuweka na hizi charts au hizi graphs. Kwa hiyo unakuwa unaweka sasa kwamba bana, niliangalia hii chart, kitokea kitu hiki na hiki na hiki, matokeo yake yakawa hivi. Sasa journal kwa traders wengi ni changamoto, lakini kitu ambacho mimi nakirecommend sana ni kama vile ambavyo kuna brother wetu pale ni mwalimu, alisema kwamba ni mwalimu, nikasema okay, hawa ndio watu ambao hata tutasaidia kuinsist baadhi ya vitu huku kwenye community, kwamba at the end of the day unamwambia mwanafunzi kwamba lazima uandike notes, lakini mwanafunzi alikuwa na option ya kwenda tu kununua kitabu 8,000 au 10,000, afu asiwe anaandika akawa anasoma tu. Lakini mtu unajua ukiwa unaandika vitu ndio namna pekee ya kuweza kuvikumbuka kwa urahisi. Kwa hiyo hata hapa tuna recommend sana swala nini la kuandika. Pia kwenye swala for testing, hapa ni pale ambapo una deposit amount of money au unanunua a challenge, lakini lengo lako sio kutrade kama biashara, ni kukusanya data uweze kujua kwamba okay, hii biashara mimi nikianza kwenda kuifanya chances za mimi kuwa profitable ni zipi, uweze kujua kabisa kwamba katika hii miezi 6 ambayo nimefanya for testing, mwezi ambao niko high unakuwaje, mwezi ambao niko low unakuwaje, kwa sababu watu wengi wanaingia kwenye hii biashara day one ameshapiga mpaka mahesabu ya faida kwamba nitakaunti kwa mwezi nitatengeneza basi asilimia 20, lakini hajajua uzito wa biashara ni vipi, changamoto ziko wapi na hivyo vitu vyote. Kwa hiyo tunashauri sana mtu ana hichi kipindi ambacho actually ni kipindi cha forward testing, uweze kujua kabisa biashara ina uzito gani, mimi changamoto zangu ni zipi, probability za kuwin kwangu ziko vipi, nikitrade series ya trade 50 winning rate yangu inaweza ikawa vipi. Uwe na data nyingi juu yako, hiyo inakuwa ni kitu kizuri. Na kwenye swala la data, mtu unaweza ukazi correct manually, ukawa unazikusanya kwa kuandika mwenyewe. Lakini pia uzuri ni kwa platform zote ambazo tunatumia kutrade na kitu kinaitwa trading history, kwamba ukienda pale kwenye history yako ya kutrade utakutana na hizi information zote. Na sasa hivi kuna a lot of platform ya kufanyia analysis ya data zako. Kwanza ukaingiza data zako ukapata hizo analysis zote. Ikiwemo zipo platform za bure kabisa kama MyFXBook. Kama ukiingiza tu unapata data zako kwamba trade za pair hii ndio trade ambayo umelose sana, trade za kubuy ndio trade ambayo umelose sana, trade za kufanya hivi ndio zimekuwa hivi sana.
Kwenye mwezi umetrade hizi, umewin hizi, umelose hizi, kuna break even, yani umepata data zako zote. Lakini kama utaenda kwenye upande wa prop firm pia, prop firm zote wana dashboard ambayo dashboard ina display data zako zote, yani almost kila aina ya data. Sasa kwa nini tunakusanya data bado alafu kuna hizi platform za kudisplay data zote? Ni kwa sababu hawawezi wakaweka chati zako pale, hawezi wakaweka ulikuwa unawaza nini wakati unachukua trade, hawezi wakaweka emotion level yako ilikuwa vipi wakati unafanya execution. Kwa hizo wewe ndio utazidocument mwenyewe. Na uzuri kwa kule kwenye course, kwenye bootcamp series kote tumeelezea namna ya kuweza kudocument, na tumeweka kabisa pale na Notion template ambayo utaitumia kufanya documentation zako. Kwa hii ni stage ya muhimu, lakini umuhimu pia wa hii stage ni kwamba ukija kwenye charts hizi ukaenda kufanya mifano au ukaenda kufanya assignments au ukaenda kufanya backtesting, hakuna pesa iko involved. Kwa mtu unakuwa uko very perfect, unajua tu mimi winning rate yangu kwenye hizi settings nilizozifanya nikafanya analysis ni 80, lakini tukiinvolve tu pesa hapa winning rate inaweza ikashuka mpaka 60, 50, 40 and even lower than that. Kwa hiyo tunafanya involvement ya pesa hapa kuweka, na hapa tunaweka pesa ambayo tunajua kabisa kama nilivyosema kwamba kwa ajili ya kukusanya data ili nikija kuanza biashara yangu rasmi niwe na data ambazo nazo zinaniguide kwenye hii biashara, sababu siwezi kutumia data za Mike, siwezi kutumia data za Mrisali wala za mtu mwingine yoyote, sababu hii biashara inanihitaji ile tabia yangu mimi kama mimi nitafanya vipi vitu na sio mtu mwingine. Then tunakuja kwenye stress testing. Sasa swala la stress testing, swala ambalo traders wengi huwa wanalikimbia sababu tu ya emotions. Na kinachotokea hapa ni kwamba wakati unakusanya data kuna critical cases ulikutana nazo, au umekuta kabisa kwamba bwana, mimi nikikusanya data kitu fulani ndio changamoto, nimetrade labda GJ zote nimelose, au trade nyingi ambayo nimeingia hazijaenda kwenye direction yangu kabisa, kwamba labda nilikuwa naingia ku sell hapa lakini market zimeenda zinabuy moja kwa moja. Kwa hiyo unajua sasa kuna ile case moja au mbili ambayo kwako ndio changamoto. Sasa ukienda kwenye stress test na unazifanyia kazi hizo, unazifanyia kazi kwenye charts, lakini pia unazifanyia kazi kwenye kuzirudisha huku nyuma kwenye ku test na kuona kwamba zita react vipi baada ya kuwa umeshazifanyia mazoezi. Nimesema kwenye charts afu urudi huku kwa sababu moja, kwamba kuna vitu unaweza ukavifanya kwenye charts ukaona hapa tayari nishakuwa mnoma, lakini ukisha involve tu pesa tayari mpaka heartbeat rate yako itabadilika na matokeo pia yatabadilika. Kwa hiyo hivyo ukishafika hapa ndio moja kwa moja unaweza ukaenda kwenye nini, kwenye biashara ambako sasa tayari unajua vitu gani vinaendelea kwa sababu umejifunza, una confidence sababu umepractice na una data za kuback up maamuzi yote ambayo utakuwa unaenda kuyafanya. Najua watu wengi wanataka kufanya kitu kimoja kutoka hapa afu waruke hapa moja kwa moja, lakini ukifanya hivi matokeo yake utayapata, na uzuri hayachukui muda kuyaona.
Mimi nilikuwa nataka, yani kabla Msali hajaongea, nilikuwa nataka nikiseme hicho kitu kwamba normally kama najua huko mshasikia forex, yani kwa kawaida tu madarasa ya forex ukishasikia sehemu zingine anakuwa ni siku 3 afu wanakufungulia account hapo hapo unaanza kutrade, au siku nyingine sema na siku moja unaambiwa fungua account anza kutrade. That's the normal way ambayo forex inakuwa inafundishwa na ndio njia ambayo imezoeleka. But here we will tell you the truth. Hata ukisikiza prerequisites pale kwenye course, naambiwa kabisa kama ulikuwa na mpango, ulikuwa na account, weka pembeni kwanza. Sasa hivi ni muda wa kujifunza. Hii process hapa ni process ambayo inahitaji userious mkubwa sana. Yaani forex inatreatiwa kama a side business au a side quest ambayo mimi naweza nikafanya au nisifanye au nikafanya kwa muda nikiwa free, alafu yani kuna process fulani naweza nikaruka namna fulani hivi ya kutengeneza hela rahisi ya mtandaoni. Unajua sasa hivi tuko kwenye stage ambayo watu wanafikiria sasa hii mitandao inaenda kwa kasi sana. Namna gani ambavyo nitatengeneza hela mtandaoni? Ndio wanasikia forex anataka tu okay, kumbe naweza nikajifunza nikatengeneza hela. That's not the way. The way is this, kwamba kwenye kujifunza hapa serious level and intensity unayotakiwa kuiweka sio ya kawaida. Yaani assume tu kama vile ambavyo ungekuwa ni wakati unapambania cheti chako chuo, wakati unapambania degree yako, is the way that you have to put in here. Kwa sababu at the end of the day ubaya wa huku hakuna mtihani ambao utakupa matokeo, ila mtihani ni hela yako mfukoni. Kwa hiyo yani Tusifike levels kwa sababu changamoto kubwa ambayo tunakutana nayo, watu wanasoma forex na wanaishia njiani kutokana na njia anayotumia. Anasoma hapa, then anakuja kufanya hapa, alafu anasema, "Ah, forex ni utapeli bwana, kule hamna hela yoyote unayopata." Lakini ukimuuliza, "Okay, ulifanya kitu fulani, ulifanya kitu fulani?" Hajawahi kugusa. Na pengine aliwahi kusikia kwamba anatakiwa kufanya na aliwahi kuambiwa na mtu fulani kwamba kitu fulani ukifanya kitakuwa kina make sense, lakini amesharuka hizo step na at the end of the day anaishia kusema forex ni utapeli, forex sio kweli, forex ni hivi, ni hivi, ni hivi. Lakini kujifunza, nirudi hapa kwamba you have to put a lot of seriousness hapa kwenye kujifunza, a lot of seriousness. Lakini ukitoka hapa, sisi kwenye course pale tumesisitiza kwamba do some practice and very serious practice to the point that nasema utume assignment. Kuna wanafunzi wengine unakuta hapa tutatoka, kuna wanafunzi ataenda atafanya assignment, atatuma chati tatu, alafu kuna mwanafunzi ataenda kufanya assignment the same same case scenario, atatuma chati 30. Hawa wanafunzi miezi 6 inayofuata hawatakuwa wanafunzi the same. Na hapa hapa kwenye hii room kuna watu baada ya miezi 2 watapata withdraw za dola 1,000, 2,000. Kawaida tunakutana nao kwenye community kwa sababu haya madarasa tumeshayafanya. Last time tulikuwa hapa, tulikuwa na darasa la watu saba. Hii room nadhani mshaikutana na testimony ya brother mmoja anaitwa Brother David. The next 3 months alikuwa na withdraw. The same room kulikuwa kuna watu wengine saba na siwakumbuki wote, lakini na uhakika kuna wengine maybe walishakata tamaa. The same room. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya hii process. Mtu anakuwa na mawazo yake yako sana kwenye kufanya na kupata matokeo kuliko hii process. And this is it's like the backbone of everything that we are doing right here. Kwa hapa kwenye kupractice kuna watu watatuma chati tatu, kuna watu watatuma chati 30, the same one case. Kuna watu hawatatuma kabisa na kuna watu watafanya. Lakini speaking of data, tukiwa tunaongea hapa, yani natamani wale ambao washawahi kutrade wananielewa. Tukiwa tunaongea hapa, it's very easy kwamba data si nita collect tu. Journaling is way hard than, si nisemeje, si niseme than putting a trade, kwa sababu unajipa moyo kwamba nitaandika baadaye, I'll just journal, I'll just journal, I'll just journal. Asilimia katika ukikutana na traders 100, 95 hawana journal na hawajawahi kufanya, na sio kwamba hawajui. Kukusanya data sio kazi rahisi, ni kazi ambayo ni ngumu kwa sababu you feel like I know myself, so nitarekebisha tu ya makosa, ni makosa madogo. I know myself, I know myself, and at the end of the day unakuta hauna data. Then to the backtesting side ndo huja kwenye trading. Hii ni process ambayo ukifuatilia inaweza kukuchukua muda. It's okay to take your time. Kwani tumesoma degrees na miaka mingapi? Hata ikikuchukua mwaka, hata ikikuchukua miezi 6, ila trust me, when it comes to paying out, inalipa faster sana kuliko ambavyo una imagine. Kwa hiyo hii ni kama backbone ya everything that we are doing right here. Tofauti na hapo, kama alivyosema Mrisali, wengine tulijua hivi vitu kwa ku pay the price. That's the other way ambao watu wengi sana kwenye forex wanaitumia. Na wachache sana wanaweza kuendure ile part ya kwamba atapoteza mwaka wa kwanza, atapoteza mwaka wa pili, atapoteza mwaka wa tatu, still yupo kwenye game mpaka siku atakuja kujua kwamba kipi ni kitu sahihi. Wengine ndio tulipitia hiyo njia. So you have the ability of usipite wakati mkubwa sana wa kupoteza na ukaweka tu efforts, mwisho wa siku ukapata matokeo.
Mimi kitu ambacho nikiongezee ni kwamba hata baada ya kumaliza hizo steps zote ukafikia stage ya kutrade, haimaanishi kwamba ndo uko juu hurudi tena, yani ndo umemaliza. Sisi mpaka leo tunapataga muda tunafanya backtesting, na hivyo vitu vingine vyote tunajifunza, bado tunaendelea ku collect data. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni continuously, na kinachotokea ni kwamba ukitoka hapa kuna performance utakuwa nayo, na kama hautofanya chochote kuna chances za hiyo performance kushuka au kubaki the same, lakini the more unaweka effort, hiyo performance itakuwa inaongezeka, kwa sababu anasemaga yani ile experience ambayo itakufikisha hapa sio the same experience itakayokufikisha hapa hivi, na sio the same experience itakayokufikisha hapa. Kwa hiyo ukifika hapa kutakuwa na ability fulani unayo. Kwa hiyo ukiendelea kuput more efforts na kufanya namna uexperience vitu vingi kwa muda mfupi, kuna level utafika. Ukiendelea kuweka namna uexperience vitu vingi kwa muda mfupi, kuna level itafika.
Kwenye experience kuna experience ambayo inakuja na muda, lakini kuna experience ambayo inabidi uitafute. Kwa hiyo hivyo, kama unaweza ukaspend hata miezi 6 uka experience vitu vichache tu, unaweza ukaspend mwezi uka experience vitu vingi sana kwenye market, kwenye charts, on your psychology, on your risk management process, na ikakufanya ukapiga hatua kirahisi.
Habari za jioni. Kwanza nimefurahi kuwaona na nimefurahi kujumuika nanyi. Kwa majina naitwa Andrew Anja, ni mwanafunzi wa chuo kikuu hapo St. John, nasoma Bachelor of Pharmacy. Ni mwanafunzi wa mwaka wa 3. Kwa makazi naishi Dar es Salaam, lakini nipo Dodoma kwa chuo. Lakini chuo chetu tulikuwa tunafunga kama tarehe 1 mwezi wa 8 ndo tunamaliza mitihani yetu ya mwisho. Kwa hiyo nilivyoona haya matangazo ya Let's Impact Million na nilivyoicheki ile ratiba, nikaona kwamba Dar es Salaam mpaka kipindi narudi Dar es Salaam, kule Dar es Salaam itakuwa ishatokea. Kwa hiyo ndio maana nimejumuika nanyi hapa. Mimi kwa ufupi, historia yangu ya Forex ilianzia mwaka 2019 nilivyomaliza form 4. Nilivyomaliza form 4 nilikuwa na rafiki yangu anaitwa Samuel. Nakumbuka tu tulikuwa tunashirikiana hivi kutumiana labda reels Instagram. Hiyo siku alinitumia link ya application, nahisi ni Pocket Option. Akaniambia hii kitu ukiifanya unapata hela. Sasa sikuelewa direct, nikaifungua ile app, akanieleza hapo kuna sehemu ya kubuy na kusell. Akaambia ukisell afu ikaenda chini unapata hela, ukibuy afu ikaenda juu pia unapata hela. Kwa hivyo tukawa tunashindana sasa. Nakumbuka wanatupa mtaji wa dola 10,000 kama demo. Kwa hivyo ukawa naenda una sell, unaachana nayo hata siku nzima. Baadaye unakuja unakuta labda dola 12,000 imeongezeka, namtumia kwamba mimi yani bila knowledge yoyote, yani ni kuplace na kuondoka. Kwa hivyo nikafanya hivyo kwa muda mrefu mpaka nilivyoingia form 5 sasa tulikutana na tulivyofika pale shule kuna mtu alikuja tayari yeye kama anajua ile likizo ya form 4 alikuwa anasoma, sijui alikuwa anafundisha na kaka yake, the same case kama brother hapa. Yani naye alikuwa kama hayupo willingly yani kuambia hii ni nini. Kwa hivyo alikuwa anawaambia watu wachache ambao ni marafiki zake, wengine akawalipisha kama 50,000 50,000 hivi, akawa anawafundisha. Sisi tupo prepo wanafundishana, walikuwa wanachora hivi. Kwa katika alikuwa anawafundisha mmoja alikuwa rafiki yangu, kwa hiyo akawa anakuja kuniambia. Siku ya siku tukafunga shule form 5. Kwa yule jamaa ndo ametoka kufundishwa, ana kidaftari chake ambacho alikuwa anaandika. Tuka download MetaTrader 5, nakumbuka tunatoka Mbeya tunaenda Dar. Basi MetaTrader 5 pale tukafungua nini demo, tukaanza kutrade. Kwa ni kitu ambacho nilikuwa nimewahi kukisikia. Kwa hivyo tukawa tunaendelea kufanya hivyo. Nilivyofika nyumbani baada ya kutrade demo kwa muda mrefu, yule rafiki yangu akaniambia, mbona kama unapata pata profit, weka hela. Tukatafuta broker, tukaweka dola 20 nakumbuka. Tuliweka dola 20, tukaweka oda zetu pale. Yaani nakumbuka tulivyoweka oda, tuliweka kama jioni hivi kama saa 8, tukaweka tu oda, nakumbuka zilikuwa ni trade moja tu. Mpaka jioni hela ikawa imeshafanikiwa kuisha yote. Sasa nilichanganyikiwa sana yani. Yaani ndio umetoka shule, ile hela ya matumizi ile ambayo umeibana bana, nikawa nimeiweka alafu yote imeisha. Kumbuka ilikuwa kama 50,000 kwa kipindi kile. Kwa hivyo yani niliumia, ila nikawa nategemea kwamba kuna watu yule jamaa kule anapigaga hela anafundisha hivyo. Sasa baadaye tunakuja kuna watu kumbe walifanya hivyo, wale wanafunzi wake wote nao kumbe walirudi na story hiyo hiyo kwamba kila mtu anapoteza, kila mtu anapoteza hivyo. Nilivyo baada ya hapo form 5 form 6 nimetrade sana demo mimi. Yani Na hivyo kama ilivyo demo nilikuwa naweka tu, naweka order kama MetaTrader pale, ukichoma unafungua tu nyingine hivyo. Kwa hiyo nimetrade sana demo. Kulikuwa kuna kampuni moja iliingia kwa inaitwa MTF. Sasa hao MTF walikuwa nasema unaweka hela wanakutradia, alafu jioni wanakupa faida yako. Kwa nikaona ni idea nzuri kwa sababu trading nilikuwa nishaanza kuielewa na nilivyofuatilia watu wanaoijua walivyoniambia, waliniambia kwamba ukishaweka hela kuna robot ana trade. Akisha trade jioni labda unapata faida kutokana na kiwango chako ulichokiwekeza. Kwa nakumbuka niliweka boom, nikapata boom nikaweka hivyo. Kwa jioni hivi napata $10 kwenye akaunti yangu ya $200. Kwa kila siku jioni $10. Lakini alikuwa na tabia fulani wale watu kwa wiki yani lazima tu kuna siku itapiga loss. Kwa hivyo tukaizoea kwa wiki ukifunga na dola zako 40 dola wewe unajisikia faraja. Yani nikaona trading kumbe ni rahisi, kumbe kuna ma robot huko yanafanya kazi, wewe unaingiza hela. Basi tukaendelea. Sasa ikawa ukipata zile hela tuki withdraw, alikuwa anaruhusu kabisa una withdraw. Ukiwa na mtaji mkubwa faida yako inakuwa kubwa zaidi. Labda $10 kwa siku, mwenye mtaji mkubwa labda $15, $20. Kwa hiyo ikawa hata uki withdraw hela unairudisha mule ili upande rank. Kwa hivyo first year pale mwishoni mwishoni ile kampuni wakaondoka tu. Kuna siku walianza sijui server zinasumbua nini nini, ghafla wakaingia mitini. Kwa hiyo nikawa nimepoteza hela yani ambazo za boom, yani ndo hela ambazo nilikuwa nategemea za kula zikaenda. Baada ya kwa kile kipindi watu wengi sana walitucheka. Nyinyi ni mmeweka hela mnategemea hela rahisi. Ah, kweli yani pale ndo akili inakuja. Kumbe kweli hakuna hela rahisi yani. Kweli bwana. Siku zilivyozidi kwenda bado interest yangu na forex ilikuwa yani ilikuwepo, unaona. Nakumbuka kuna rafiki yangu mmoja naye tulisomaga naye kule Mbeya, nikaanza kuona ana post chart. Nikamuuliza kumbe kuona mimi kwa kuwa nafanya sana demo za MT za MetaTrader hizi, kwa nikawa naelewa. Nikawa naomba nifundishe na mimi. Kwa hiyo sasa hapo ndo nikaanza kufunguka, kumbe nahitaji mtu wa kunifundisha. Nakumbuka yule jamaa akaniambia basi hamna shida, mimi nitawafundisha. Manake kuna watu wengi mnaniomba. Akatuambia itabidi tutoe 50,000 50,000. Akasema kwa ajili ya, aliambia mimi sina shida na hela zenu, ila nataka muwe serious na kusoma. Nikaona kweli na make sense kwamba akiwa anakufundisha hivi unaweza hata ukawa usikilize. Basi akatufundisha pale, akaweka kama ka syllabus kama wiki hivi au wiki mbili, tukawa tushajifunza forex yote. Jioni tulikuwa tunajifunza hivi, anatuonyesha na yeye trade zake alizochukua kwa siku, loss zake. Sasa hapo ndo nilivyoona nimeshahitimu hayo mafunzo ya wiki mbili, nikaweka tena sasa hela. Nakumbuka mwaka wa pili hivyo tena boom tena zipo, nikaweka $100 safari hii. Niliweka ile $100 jioni kwa sababu yule mentor wetu yupo na yeye alikuwa na trade gold USD. Kwa hiyo sasa na mimi nikaingia nikaanza kutrade, nikawa naweka order, ikisha move kidogo natoa, labda nimepata $2 natulia, naweka tena baadaye, ikirudi hivi nimepata negative natoa. Kwa hiyo nikawa nafanya trade fupi fupi sana. Kesho yake jioni ile $100 ikawa imefika $44 ndani ya siku mbili. Nikamwambia yule mentor wangu sasa ile $100 imefika $44. Akaniambia yani kama kwa muda huu mfupi umeluzi hivyo ni vyema ufanyaje, hiyo dola 44 iliyobaki itoe kafanyie vitu vingine. Mimi nilikataa, nikaendelea Nikaendelea kutrade hivyo. Kesho yake hivi kama baada nilisiz kwa muda fulani hivi, ila kama baada ya muda niliona haya mambo ya kutrade news. Kwa hiyo nikaona hii nayo ni idea nzuri. Ukijua kwamba inaenda juu, ukisha buy tu unapata hela nyingi. Sasa nikaingia kwenye kutrade news sasa na ile dola 44 iliyobaki. Nakumbuka hiyo siku kuna jamaa mmoja hivi niliingia magrupu ya Telegram. Magrupu mengi ya Telegram nilikuwa nimejiunga. Kwa hiyo nikawa nashangaa kuna magrupu mengine anasema NFP sell, mengine anasema buy. Kwa hiyo sasa nilichanganyikiwa. Unaona? Ila nikasema isiwe kesi, mimi mtaji ninao. Muda ulivyofika nikaangalia, nikafanya na pale kuna mtu mmoja nakumbuka kwenye group lake aliweka kama ile poll, kama mpige kula. Wangapi wanasema ita sell, wangapi wanasema ita buy. Basi yani kula zilikuwa kama 56% kwa 44. Yani zimebalance yani. Kwa hiyo ile kitu ilikuwa inazidi kunichanganya. Ila nikaenda na wale wengi. Kwa hiyo ile saa 9 na dakika 29 ndo anasema muweke oda zenu full margin, tukaweka. Ile kitu ilipiga double impact wanaita. Ilienda juu ikafuta account alafu ikashuka chini. Kwa hiyo unakuta yani hakuna hata aliyekuwa amepata faida, yani walio buy walio sell, yani wengi. Kwa ile account yangu ya dola 100 ikawa imeisha ndani. Kwa hiyo nikawa nimeseize. Na kwa kipindi hiko nahisi nilikuwa tayari nishaijua IntelligenceFx. Kwa nafuatilia sana video zao YouTube, nilikuwa nimeona video ya Brother Amiri na nani Lilomi. Kitu kimoja yani nilichokigundua kwenye video zao na nikafuatilia na Brother Mike, nilivyoingia kwenye Instagram zao na kwenye video zao za YouTube nikagundua yani wana kama utofauti na forex traders wengi. Forex traders wengi ambao mimi nimekuwa nikiwafuatilia Instagram, nilikuwa naona ni kama wana majigambo sana, yani ni kama watu wa kuvimba. Lakini kwa upande wao nikaona ni watu ambao hata ongea yao yani ni tofauti kabisa na wale wengine, unaona. Kwa hiyo hata yani hakuna show off utakuja kuiona eti labda, lakini kuna traders yani wao kila siku akipata profit ni atapost, unaona. Kwa hiyo ile kitu niliona utofauti mkubwa sana, unaona. Kwa hivyo kuna statement moja hivi niliona Brother Amiri amesema kwamba 90% of traders ni nini? Ni wana lose yani. Very few percent ndo wanakuwa profitable. Sikuamini kabisa yani. Yani kwamba 10% tu. Nikaingia Google na ChatGPT nikatafuta, yani ChatGPT akaniambia ni less than 10% of traders ndo profitable. Kwa hiyo kitu ilinishangaza sana na ikanifanya nigundue kwamba sio kitu rahisi kabisa yani. Muda ulivyozidi kwenda nikawa nilimtafuta Brother Amiri kuhusu kulipia, kubargain, na nilivyo download ile IntelligenceFx app niliona ni gharama sana. Yani mpaka nikakata tamaa kwamba mimi hii kitu mbona sitakuja kufanya, almost dola 2000 yani natoa wapi? Lakini hivyo bahati nzuri ndo tukakutana na hii Let's Impact Million offer, tukaona wametupatia discount ya kuingia kwenye community kujifunza kila kitu. Kwa nikaona ni chance nzuri ya sisi kuanza kuwa sasa traders ambao kidogo tunajua tunachokifanya. Nakumbuka kama ilivyokuwa kwenye ile app ya MTF ambayo niliweka boom nikaliwa, nikaona kama kule niliweka boom na hela zenyewe akaondoka nazo, kwa nini nisiweke huku? Kwa ikanipa moyo wa kujifunza, na video zao nyingi sana za YouTube ukiziangalia kwamba wanaongea ukweli kwamba invest kwenye, na watu wengi sana YouTube ukiwaangalia Wanasema invest in knowledge. Kwa ikawa chance nzuri ya mimi kujiunga.